Kwanza kikubwa ambacho leo tunataka tukijadili hapa kidogo, kwanza mitandao ya kijamii, wananchi kwa ujumla wameonekana wao ni waathirika wakubwa zaidi, hususan mlipojiunga na serikali hii ya kitaifa. Kuna malalamiko makubwa sana na baadhi ya wananchi kuonekana wanavunjika moyo na kuona sasa tunaweza tukahama chama hichi cha ACT Wazalendo tukabaki tu na maisha yetu ya kawaida, lakini pia tunaweza tukahamia vyama vingine. Hamuoni kwamba mnakuwa mnapunguza wanachama au pia wanachama wanakuwa hawana imani na chama chenu cha ACT Wazalendo?
Asante, asante na kushukuru sana ndugu mtangazaji, na kushukuru uongozi wote wa Chuchu FM kwa kutupa fursa hii leo asubuhi hii ya Jumapili kuja kuzungumza na wananchi wa Zanzibar pamoja na Watanzania kwa ujumla na wengine wanatusikiliza kupitia mitandaoni juu ya hali ya kisiasa na hasa hasa maamuzi ya kamati kuu ya ACT Wazalendo ambayo iliketi na kuamua baada ya majadiliano marefu na wananchi kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ni kweli Munawar, kama unachokisema kwamba kumekuwa na mijadala mikali sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu uamuzi wa chama cha ACT Wazalendo kushiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Mimi niseme kwanza, mijadala hii ni muhimu, ni muhimu kwa ustawi wa siasa zetu, kwa ustawi wa demokrasia yetu, na inaonyesha ni kiasi gani wananchi wamekuwa wakifuatilia kwa karibu sana masuala yanayohusu chama chao, masuala yanayohusu nchi yao na masuala yanayohusu serikali yao kwa ujumla wake. Na kama ulivyosema, katika mijadala hii wananchi wamegawanyika. Wapo ambao wanaona ulikuwa ni uamuzi sahihi sana kwa chama cha ACT Wazalendo kuamua kushiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Wapo ambao wanaona ilikuwa ni sio sahihi hata kidogo kwa chama cha ACT Wazalendo kuamua kushiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini wapo ambao hawana msimamo mmoja. Wapo ambao wanaziona zote faida zake na hasara zake na wako njia panda. Lakini niseme kwamba si kweli kwamba uamuzi huu unakiweka chama katika hatari ya kupoteza wanachama wake. Jambo moja ambalo tunatakiwa sisi kama viongozi tuelewe, unapofikia maamuzi ya kufanya maamuzi hayo hasa yanayogusa watu, si rahisi sana maamuzi hayo kueleweka kwa wakati huo huo. Yanahitaji muda kidogo. Unajua uchaguzi huu, majanga na machungu, kiwango cha machungu ambacho uchaguzi huu umeacha kinatofautiana. Kuna ambao wameathirika moja kwa moja, kuna ambao wameathirika si moja kwa moja. Kwa hiyo hutegemei, na sisi kama viongozi lazima tufikiri kwamba hatutegemei kwamba uamuzi ule ungepokelewa kwa mtazamo mmoja na wananchi wote. Ni lazima kungekuwa na mtazamo unaotofautiana. Sasa nini wajibu wetu sisi kama viongozi, nini wajibu wetu kama chama? Ni kuhakikisha kwamba sasa tunayapeleka kuyatolea elimu ya kufahamisha ni kwa nini chama kupitia kamati kuu kimefikia maamuzi hayo. Si wajibu wetu sisi kama viongozi kuanza kuwalaumu wanaopinga hilo. Ni wajibu wetu kuwafahamisha, na wanaohitaji kufahamishwa vile vile na wao ni wajibu wao kusikiliza viongozi wao kwa nini tumefikia. Hawana haki ya wao kuwadhalilisha, kuwakebehi wa viongozi wao kwa sababu tu wamefanya maamuzi. Lazima watambue kwamba kuna dhamana ya sisi kuitwa viongozi, na wao ndio waliotupa hiyo dhima ya sisi kuwa viongozi kwenye chama. Sasa kama walitupa hiyo dhamana kwamba tuwe viongozi, maana yake nini? Walitegemea tuwaongoze. Na kiongozi mzuri ni yule anayeongoza na si anayeongozwa. Sasa watupe nafasi tuwafahamishe, kwa sababu si wote walioshiriki mkutano wa kikao cha kamati kuu ya ACT Wazalendo kina wajumbe 52. Lakini wanachama wa ACT Wazalendo Ni malaki kwa malaki na mamilioni kwa Tanzania nzima. Sasa hutegemei kwamba watu wote wangeshiriki kwenye maamuzi hayo. Ni kwamba wapo waliopata fursa ya kutoa maoni yao, wapo waliopata fursa ya kuyaamua maoni ya wananchi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni maamuzi sahihi, ni maamuzi yalikuwa shirikishi, ni maamuzi ambayo kwa wakati huu ni sahihi kwa sababu ndiyo maamuzi yatakijenga chama zaidi kuliko tungeamua vinginevyo. Ni maamuzi ambayo yanaleta ustawi wa jamii zaidi kuliko tungeamua vinginevyo. Na ni lengo la ACT Wazalendo kama chama cha siasa kuhakikisha kunakuwa na ustawi wa jamii.
Wa ACT Wazalendo haimaanishi kwamba hatuna wanawake ambao wanaweza kufanya kazi. Muda bado. Kwa hiyo siwezi kuhukumu kwa sababu teuzi nafikiri ni siku 90. Kwa hiyo muda bado, nafikiri wanawezekana wakatokea wengine wakateuliwa. Kwa hiyo sisi hiyo hatuna. Pende kuwaambia tu kwamba harakati za siasa bado zinaendelea, na harakati za siasa za kumkomboa mwanamke sio lazima tu ukasimame kwenye baraza, sio lazima tu ukasimame kwenye bunge la jamhuri. Tuna uwezo sisi wenyewe tukaendelea kuendelea na harakati za siasa za kuwakomboa wanawake wenzetu. Kwa hiyo nipende kusema pamoja na nafasi chache ambazo zimepatikana za kwenda kwenye baraza ama na nyingine ambazo hazijapatikana za kwenda katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wasivunjike moyo, yani wasikate tamaa. Tuendelee na mapambano ya kuwakomboa wanawake wenzetu. Na kwa nafasi tulizonazo, kwa sehemu tulionayo, bado tuna nafasi kwa kupitia chama chetu tukaendelea kuwakusanya wanawake wengi, tukaendelea kuwaelimisha wanawake na pia tukaendelea kuwagomboa wanawake wengine ambao bado wako chini. Kwa hiyo wasivunjike moyo kwa kukosa nafasi kuingia katika baraza la wawakilishi. Naamini kabisa walijitokeza kwa wingi 2015, walisimama majukwaani wakina mama, ni kwa sababu walikuwa wanaona kabisa maendeleo ya mwanamke hayawezi kupatikana kwa kukaa chini. Maendeleo ya mwanamke yanatakiwa yapatikane kwa kusimama na kuzungumza, na ndio maana walijitokeza kwa wingi. Lakini kwa sababu ya situation ya uchaguzi, tume yetu haikuwa huru, tume yetu ama haikujali jenda pia, kwa sababu mwanamke unajua mpaka ameamua kusimama kwenye jukwaa, maana yake amejipanga na vitu vingi na ameepuka vikwazo vingi. Kwa hiyo hata tume pia haikumthamini mama, haikumuona mwanamke kwamba amefikia stage fulani basi tuendelee kumsupport. Kwa hiyo mimi niwaambie, sisi wenyewe wanawake tuna uwezo wa kujikomboa kama tukishirikiana. Kwa hiyo tushirikiane na tuendelee na mapambano yetu ndani ya vyama vyetu kwa ajili ya kukomboa wanawake wenzetu.
Tukiwa hatuna mwakilishi mwanamke. Lakini haya hayakuwa malengo ya chama cha ACT Wazalendo. Tumekwenda kwenye uchaguzi tukiwa wagombea wanawake, lakini vile vile tulikuwa vile vile na listi ya wagombea wetu wa viti maalum wanawake. Matokeo ya uchaguzi kwa namna ambavyo umefanyika na umeendeshwa, na sote ni mashahidi, na hili ACT tumekuwa tukilisema wazi sana, hatujaridhika na hatujaridhika na namna ambavyo uchaguzi umeendeshwa. Kwa hiyo si kwamba ACT haijaipa kipaumbele wagombea wanawake, lakini matokeo ya namna ambavyo uchaguzi huu umeendeshwa na kuratibiwa umetufikisha hapa kufanya chama chetu kikose wawakilishi wanawake.
Wawakilishi wanawake.
Na wawakilishi wetu wanawake katika majimbo yao wamepambana sana, na wengi walikuwa na prospect kubwa sana ya kushinda, wametoa upinzani mkubwa, na in fact wengine wameshinda majimbo yao. Lakini namna ambavyo tume ya uchaguzi imeamua kuuendesha uchaguzi huu mwaka huu ni imetufikisha hapa. Kwa hiyo wamenyimwa fursa, sio na chama cha ACT Wazalendo, lakini na mfumo ambao ulifanya matokeo ya uchaguzi tufikie hapa.
Ulitumika.
Mheshimiwa Omar, kisheria wewe ni mwanasheria.
Ndiyo.
Lakini kisheria tumeona baadhi, wakati mwingine mnakuwa mnazungumza, mwanzo mlikuwa hamutambui huu uchaguzi na hamuzitambui hatua zote za uchaguzi. Lakini kinachowachanganya watu wote pale mlipoingia kwenye hii serikali ya kitaifa, je, kwa sasa bado hamutambui au bado tayari mmeshatambua au hapa, hebu tuwekeni Uwazi hapa ili wananchi wasio wana ule mvutano huko nje.
Msimamo wa chama cha ACT Wazalendo, kama chama tumesema wazi, haturidhiki na hatujaridhika na namna uchaguzi ulivyoendeshwa na namna ulivyotufikisha hapa. Uamuzi wetu wa kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ni njia ya kutafuta suluhisho ya haya yaliyotendeka. Tunaamini kwamba tukiacha hivi, tukisusia kwa lugha ambayo inatumika sana mitaani, mwaka 2025 itaturudisha tena hapa. Uchaguzi huu wa mwaka 2020 ni matukio au ni resulti ya kususia uchaguzi wa mwaka 2015. Sasa kama taasisi lazima tuwe na vision ya mbali zaidi. Tuone namna gani ambavyo tunaweza kuhakikisha kwamba haya hayajitokezi tena. Kama alikufa mtu mmoja au wawili au 10, na kama ambavyo ripoti zetu zinasema tuna rekodi ya watu wasiopungua 14 waliofariki kwa rabsha za uchaguzi huu. Nini tufanye ili wasife wengine? Tumeamua kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kuhakikisha kwamba kunakuwa na stability kwenye nchi, matendo haya hayatokei. Uzoefu unaonyesha uchaguzi wa mwaka 2015 ambao umefanyika tukiwa tuko kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, wakati huo chama cha wananchi CUF walipokuwa wako kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, ndio uchaguzi mzuri zaidi ulioendeshwa vizuri zaidi kuliko chaguzi nyingine. Na ni kwa sababu Zanzibar, viongozi wa kisiasa wa Zanzibar walifanya kazi kwa pamoja kuhakikisha hakutokei uchafuzi, kuhakikisha hakutokei mauaji, kuhakikisha hakutokei majeruhi wa kisiasa. Uchaguzi wa 2020 ni kwa sababu viongozi wa kisiasa hawakufanya kazi pamoja, kwa maana kuhakikisha haya hayatokei. Kulikuwa na chama kimoja ndio kiloongoza serikali na mpaka kufikia wakati wa uchaguzi, na ndio kilikuwa na mamlaka ya kila kitu, na hata hakukuwa na consultation hizo za kisiasa ambazo zingeweza kuhakikisha kwamba haya hayatokei. Chama cha ACT Wazalendo, uongozi wa chama cha ACT Wazalendo na kamati kuu yake, tumeyaona haya. Tumeona kwamba ili kuona haya hayatokei tena, busara inaelekeza tuingie. Na tunaingia si kwa sababu tumekarimiwa hizi nafasi na Chama cha Mapinduzi. Sio kweli. Tumeingia kwa sababu kwanza ni haki yetu kikatiba. Kwa hiyo tumetumia fursa ya kikatiba iliyokuwepo kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini la pili, tumeingia kama nilivyosema kuhakikisha kwamba hayatokei tena. Kama kuna watu walidhulumiwa, kuna watu, namna pekee ya kuzuia ni wasidhulumiwe wengine. Na tumeona kwamba kwa sasa ni kuingia. Sasa sio kuingia tu, kuingia kwenda kusimamia kwanza haki za walioathirika, lakini pili kuhakikisha haumii mtu tena.
Okay.
Yaani uchaguzi Zanzibar usiwe chanzo cha matatizo, yani asife mtu kwa sababu ya uchaguzi, asiumie mtu kwa sababu ya uchaguzi. Na hiyo ndio lengo letu.
Kuna madai kwamba chama cha ACT Wazalendo kimefungua kesi ICC kuhusiana na sakata zima hili la uchaguzi. Je, ni kweli?
Ni sahihi.
Na okay.
Tumepeleka malalamiko yetu mahakama ya uhalifu wa makosa ya jinai wa kimataifa ICC The Hague. Na hili pia watu wanalichanganya sana na uamuzi wetu wa kuingia. Kwanza tunaomba watu watambue kwamba jinai, ukisoma Rome Statute ambayo ndio sheria iliyoanzisha mkataba wa kimataifa ulioanzisha mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa makosa dhidi ya binadamu. Jinai tunaenda kulalamikia ni dhidi ya watu waliotenda jinai hiyo. Kama alikuwa waziri, kama alikuwa mkurugenzi, kama alikuwa katibu mkuu, kama alikuwa kamanda, kama alikuwa kwa nafasi yake yoyote ile, tunamshtaki huyo kwa kutenda uhalifu huo.
Sasa.
Na uhalifu hau expire, yani hauna kikomo. Mhalifu anaweza kushtakiwa hata kama imepita miaka miwili, mitatu, minne.
Na hatua yetu ya kushtaki ICC au kupeleka malalamiko, kwa sababu ICC ina namna ambavyo inafanya kazi. Hatua yetu ya kupeleka malalamiko ICC ni moja kati ya njia za kutafuta haki za waliodhulumiwa. Haihusiani au ni vitu viwili tofauti na uamuzi wa kuingia ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Uamuzi wetu wa kuingia serikali ya umoja wa kitaifa ni kuhakikisha huko mbele pia haya hayajirudi tena. Sasa ni zote ni hatua katika kufikia haki, katika kufikia usawa katika jamii.
Kwa hiyo kisheria inakubalika kuingia, hakuna chochote kilichoendelea, kwa sababu watu waliamini kwamba mungesubiri kwanza ile kesi ikaleta kule mkapata maamuzi sahihi, baadaye ndo mkaingia katika hiyo serikali ya kitaifa, lakini mmeonekana kwamba mmeingia hapo hapo wakati huku kuna kesi kule.
Kufungua kesi. Hapana. Hapana. Kesi ile hata kama ingesikilizwa leo, hata kama ingeisha kesho na maamuzi yakatoka, maamuzi ya kesi ile ilikuwa ni kuwatia hatiani waliotenda matendo ya uhalifu na kuwashtaki na kuwahukumu kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Maamuzi ya kesi ile hayaji kuamua hatma ya aidha chama cha siasa kiingie au kisiingie kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Ni vitu viwili tofauti. Maamuzi ya kesi ile ni kesi ya jinai, kesi ya uhalifu. Maamuzi ya kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ni maamuzi ya kisiasa kwa lengo la kuhakikisha kwamba hakutokei tena uvunjifu wa haki za binadamu kwa kiwango tulichokishuhudia katika uchaguzi mkuu wa 2025, 2020 samahani. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti na haituzuii ICC. Sisi labda tuelewe, labda natumie fursa hii kueleza. Kama chama tulipeleka concern yetu kwa mahakama ile. Na mahakama ile utaratibu wa mahakama ile ni kutuelesha, kutuambia wao sasa kuchukua hatua za kufanya uchunguzi wa kwamba aidha kuna jinai inayoweza kushtakiwa kwenye mahakama ile au hakuna. Kwa sasa tumekuwa tukisubiri uamuzi wao wa kufanya uchunguzi, na watu ambao hawafahamu namna inavyofanya kazi, ukiwapelekea malalamiko wale wanafanya uchunguzi kwanza. Kwa hiyo wana ofisi yao ya uchunguzi, Investigation Bureau. Then baada ya hapo wakiona kuna jinai sasa ndio wana prosecute, wanashtaki, na ndio maana wana muendesha mashtaka wao. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Waliotenda uhalifu ule kama wako serikalini au wameshaondoka serikalini, ikionekana kwamba kuna jinai iliyotendwa ya kushtakiwa kwenye mahakama, kwa sababu lazima pia watu wakumbuke ile mahakama kwa mujibu wa sheria yake, sio kila jinai iliyotendwa ina uwezo wa kushtakiwa kwenye au kesi yake kusikilizwa kwenye mahakama ile. Kwa hiyo inaweza ikaja majibu kwamba sawa, jinai ipo imetendeka, lakini tunafikiri mahakama hii kwa wale wanasheria wanaonisikiliza, inaweza kusema mahakama hii haina competent jurisdiction ya kusikiliza mashtaka haya. Kwa hiyo hapo tutaangalia sasa nini kinachoweza kufuata. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba hizi hatua zote ni nia njema na nia safi ya chama cha ACT Wazalendo iliyochukua katika kuhakikisha haki za waliopotea na waliodhulumiwa na walioathirika na uchaguzi wa 2020 hazipotei. Lakini pia uamuzi wa kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa una lengo hilo hilo la kuhakikisha kwamba tunalinda haki za waliodhulumiwa na walioathirika na kuhakikisha wengine wanaokuja hawaathiriki. Asante. Hili nalo pia limekuwa moja kati ya jambo limekuwa likizungumzwa sana na wananchi kwamba tunaingiaje tukiwa na wawakilishi wachache, tunaingiaje? Unajua kwenye siasa wingi una nafasi yake, lakini na quality nayo ina nafasi yake. Unaweza ukawa na wawakilishi wengi lakini hawana uwezo na sifa ya kujenga hoja zikaeleweka, hoja za ushawishi. Na hii tumekuwa mara nyingi tukilijibu hoja hii tumekuwa tukitolea mfano. Chama hiki cha ACT Wazalendo kabla ya uchaguzi huo mwaka 2020 kilikuwa na mbunge mmoja tu, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini ambaye ni Zitto Zuberi Kabwe. Yeye kule bungeni pamoja na uchache wake, upekee wake, lakini sote tunafahamu, sote ni mashahidi, Kwamba Zitto alikuwa akisimama kujenga hoja, basi bunge zima linasikiliza, serikali nzima inasikiliza, Tanzania nzima inasikiliza na dunia pia inasikiliza. Kwa hiyo hoja hapa si wingi wa watu. Ni kweli inapokuja suala la maamuzi ungetamani uwe na wawakilishi wengi, wabunge wengi ili uweze kudhibiti maamuzi. Lakini mchango sisi kama kwa uchache wetu hatutegemewi na hatutegemei kwenda kufanya maamuzi, kwa sababu wingi wetu, uchache wetu hauturuhusu kudikteti maamuzi, lakini tunategemea kwenda kusimamisha hoja, kwenda kusimamisha ushawishi. Na uzuri wa mambo haya, dadangu Munawar, ni kwamba siku hizi wananchi wanauelewa mpana sana. Si mambo ambayo barazani kule yatafanywa kichini chini au kisirisiri, kwamba watu watajadili kisirisiri, isionekane hoja ya ACT Wazalendo iko wapi, isionekane hoja ya CCM iko wapi. Ni mambo ambayo yanakwenda dhahir. Uzuri kwa hapa Zanzibar kwa mfano, Baraza la Wawakilishi linakuwa linaonyeshwa live. Kwa hiyo wananchi wana nafasi ya kuona hoja zinazojengwa, na hoja ikijengwa ikisimama yenye mashiko, mwanachama na mfuasi wa ACT ataiona na kuiunga mkono, mwanachama na mfuasi wa CCM ataiona na kuiunga mkono, na wa chama kingine. Kwa hiyo mimi nafikiri tusijielekeze sana kwenye hoja, twende kwenye nguvu ya hoja. Kwa hiyo tuwape nafasi wawakilishi wetu na tuwape ushirikiano ili waende wakawasilishe vilio vya wananchi, wakawasilishe mambo ambayo wananchi wangetamani kuyaona yanatokea, wakayajengee hoja barazani. Na waliokuwepo kule nao ni binadamu, ni watu. Kama jambo linaonekana hili kweli halina maana, litaungwa mkono bila ya kujali limetoka kwa nani. Tunapotaka kuelekea, tunapoelekea kwenye maridhiano, tunapoelekea kwenye kujenga Zanzibar yetu, tupeane nafasi ya hii ni mambo ambayo tunatakiwa tubadilike nayo, kwa maana ya kila mmoja achukue nafasi ya kuamini na kuamini kwamba mabadiliko yanawezekana kwa kushirikiana. Na ndio maana hii serikali ni ya umoja wa kitaifa, kwa maana bila ya kuangalia misuguano na tofauti zetu za kisiasa, tunaweza kushirikiana kuleta na kujenga lile lenye manufaa kwa mwananchi na kwa Mzanzibar. Kwanza niseme kwamba kama alivyosema, chama kilipita kuchukua maoni kwa wanachama wake. Kwa Zanzibar tulipita mikoa yote 11 ya kichama kuchukua maoni, na kama nilivyosema maoni yalikuwa ni mchanganyiko, lakini sisi kama viongozi tulikuwa tuna dhamira au tuna dhima ya chekecha maoni yale na kuona tunapata mtazamo halisi. Labda nisaidie tu watu kuelewa kwamba maoni yaliyochukuliwa Zanzibar, asilimia 77 ya wanachama wetu walipendekeza kwamba tujiunge na serikali ya umoja wa kitaifa. Na kwa maoni tuliyochukua Tanzania bara, kwa bahati kwa ukubwa wake na kwa muda tuliokuwa nao hatukuchukua mikoa yote, lakini tulichukua kwa makundi. Tulichukua kwa makundi viongozi wa mikoa, tulichukua kutoka viongozi wajumbe wa halmashauri kuu na wanachama wengine wa kawaida. Idadi yao bahati mbaya sikuja nayo hapa, lakini kwa ujumla kumbukumbu zangu zinaniambia asilimia si chini ya 68 ya wanachama wetu upande wa Tanzania bara walipendekeza tuingie. Sasa Bi Amina anachokisema kwamba kuna mkanganyiko wa wengine hawajaelewa ni jambo la kawaida kabisa katika jamii. Hatutegemei sisi kama nilivyosema awali kwamba watu wote wafahamu. Ni swala la muda. Na labda nimwambie tu kwamba katika watu ambao mwanzoni tulipotangaza uamuzi wetu walikuwa wamekasirika sana na uamuzi wetu, baada ya kufahamishwa na kueleweshwa na kupata elimu, sasa hivi wamebadilisha mtazamo wao. Kwa hiyo ni swala la muda, ni swala la kuendelea kutoa elimu, na ndio maana tuko hapa na naamini mmetualika, tumekubali kuja, na naamini vituo vingine chochote kile kitakachotualika tutakubali kwenda kuwafahamisha juu ya uamuzi wa msingi wa uamuzi wa kamati kuu ya chama. Kwa hiyo ni swala la muda, watu wataelewa. Kutofautiana mawazo Kwenye jamii inayoheshimu demokrasia ni jambo la kawaida sana. Hatutegemei tuungwe 100% na kila mtu kwenye.
Sawa sawa.
Okay, asante sana.
Lakini pia nipende walioyatoa wananchi, wao ndo walikuwa wanasema kwamba kwa nini tunaingia na kwa nini tusiingie.
Hayo maoni.
Kwa hiyo sisi tumeingia kwa sababu wao walisema tuingie na walitoa sababu za kwa nini ACT ikashiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo wengi wao wameona wametoa sababu za kwa nini chama kiingie, na ndio maana unaona kwamba chama kimeingia.
Tuko kwenye uchaguzi.
Haya, hello. Mm.
Mazingira ya uchaguzi na viashiria vya wakati huo ilikuwa ni lazima kwa wanachama, viashiria vya uchafuzi wa uchaguzi ule, kwa wanachama kulinda kura zao. Na kusema kulinda sio kulinda kwa kupiga mtu, kwa kuua mtu, hapana, wala sicho ambacho tumeelekeza wafuasi wetu. Kuhakikisha kwamba kila penye mawakala hawezi kufanya kitu. Na sote tunajua kwamba katika uchaguzi huu mawakala wetu wengi wametolewa nje ya vituo.
Mm.
Lakini kulinda, kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika, sote tunajua kwa Zanzibar yapo matendo ya kupeleka wapiga kura hewa, yapo matendo ya kupeleka watu kupiga kura mara tatu tatu.
Yeah.
Sasa hutegemei wakala ambaye yuko ndani ya kituo akaweza kumonita hujuma zote zinazofanyika nje ya kituo. Kwa wale wanaokumbuka katika chaguzi hapa namna zinavyohujumiwa, watu wanapelekwa kwa magari kwenye vituo kwenda kupiga kura. Sasa wanachama waliokuwepo nje ya vituo ambao sio mawakala walikuwa wana wajibu wa kuhakikisha hayo hayatendeki.
Mm.
Watu ambao aidha wanawajua washapiga kura au wanajua kwamba hawa ni wapiga kura hewa. Kwa hiyo ilikuwa ni wajibu wa kisiasa wa kuhakikisha kwamba uchaguzi ule unalindwa na kura zile zinalindwa. Na wajibu ule sio tu wa mawakala. Mawakala wako vituoni, wajibu wao tunafahamu kweli wa kisheria kwa katika upigaji, katika uhesabuji, lakini ziko hujuma zinazoanza kufanyika nje ya vituo na kuelekea ndani ya vituo. Kwa hiyo huo ulikuwa ni wajibu wa wanachama.
Makubaliano yenu ni yepi kati ya ACT Wazalendo na Chama cha Mapinduzi? Mnaweza mkapewa hata ukuu wa wilaya?
Sisi kwanza watu tunatakiwa waelewe, sisi hatukuzungumza na CCM wala hatukuwa na mazungumzo na Chama cha Mapinduzi.
Mhm.
Sisi msukumo wetu wa kuingia, na ili mwenyekiti wetu na makamu wa kwanza rais ameliweka wazi sana, msukumo wetu wa kuingia pamoja na hayo maoni ya wananchi tuliyokusanya ya kuingia, lakini vile vile tumeenda kutekeleza wajibu wa kikatiba wa kufanya hivyo.
Ya wananchi,
Kwa hiyo katiba, wajibu wa kikatiba, lakini pia mwenyekiti amekuwa na makamu wa rais, makamu wa kwanza wa rais amekuwa akisisitiza sana tumeamua kutoa imani kwa Rais Mwinyi kwa vitendo, matendo yake, kauli zake na ishara zake zinazoonyesha kwamba ana nia njema ya kuleta maridhiano.
maridhiano
Kwa hiyo hatukuwa na mazungumzo yoyote rasmi na Chama cha Mapinduzi. Ni wajibu wa kikatiba, lakini maoni ya wananchi wetu, na kama alivyosema dadangu Janet, swali tulipokwenda kwa wananchi halikuwa tuingie au tusiingie. Ni kila anayesimama kusema tuingie atoe sababu zake kwa nini tuingie.
Mm.
Kila anayesema tusiingie atoe sababu zake.
Sababu zake.
Kwa hiyo tulikuwa na hoja, na wakati utakapofika zote tutaziweka mezani. Na nafikiri karibuni tutaziweka mezani. Kwa nini hoja za tuingie na kwa nini hoja za tusiingie.
tusiingie.
Asante.
Kwamba uamuzi wetu ni kwa kukidhi maslahi ya wachache ya viongozi. Hakuna maslahi yoyote ambayo viongozi wanapata wao binafsi, bali ni kwa maslahi ya wanachama, ya wananchi na nchi na taifa kwa ujumla. Ndio msingi wa maamuzi haya. Labda mtu aseme kwamba maslahi gani, kwa sababu kutupa tu hivi tuhuma kwamba kwa maslahi ya viongozi wachache ni yepi hayo? Sasa mimi nafikiri tuwe objective. Si kweli kwamba kuna maslahi ya viongozi wachache wanayoyapata, lakini uamuzi huu ni kwa maslahi Ya nchi, maslahi ya taifa na ya chama chenyewe pia kwa ujumla wake. Lakini pili anasema kwamba wito uliotolewa na Mheshimiwa Rais kwa kusema kwamba tusahau, tusiyarudishe na nini. Mimi nafikiri tuiweke kauli ile kwenye muktadha. Mimi naamini, sitaki kumsemea Mheshimiwa Rais, lakini ninachosema naamini kwamba maana yake ni kwamba tutoke hapa tulipo sasa, tusiishi kwa kutoneshana jambo hili. Hatua za kuremedi jambo hili zichukuliwe, lakini unajua hata labda nitoe mfano, mtu anapokukosea mnaweza mkatafuta suluhu ya kwenda mbele, lakini ukiendelea kumsimanga manake hamwendi mbele. Manake nafikiri kauli ile inamaanisha kwamba tusiache kuendelea na kufanya kuleta maendeleo ya watu na kuleta mustakabali, yani tukawa tuko hapa hapa tu hatusogei mbele. Na wala rais, mimi nilikuwepo pale alipokuwa anazungumza, hakusema kwamba tusichukue hatua zozote kwa waliosababisha. Na hii sisi ACT tumekuwa tukilisisitiza, na wala rais hajawahi hata siku moja kusimama akalipinga kwamba hatufanyi hivyo. Sisi tumekuwa tukisisitiza kwamba haki za wote waathirika zitahakikisha kwamba zinalindwa, zinatafutwa, lakini haina maana kwamba tuendelee kila siku tusifocus kwenda mbele kwa maana ya kuleta maendeleo ya watu kwa sababu tuna jambo hili.
Maendeleo.
Taratibu za kutafuta haki za watu zitaendelea parallel pamoja na harakati za kuwaletea wananchi maendeleo. Umefiwa, sio?
Lakini
Maana unasononeka, lakini haina maana kwamba hauli kwa sababu umefiwa, hufanyi shughuli nyingine. Utaendelea kuomboleza, utanung'unika na maisha yataendelea na utaendelea kutafuta maendeleo.
Na maisha yataendelea.
Nafikiri hiyo ndio. Yaani tukiwa tunatafuta maendeleo tukiwa tuko kwenye msongo mkubwa wa mawazo, hatutaweza kufikia malengo.
Lakini pia ni mweke sawa kakaangu ambaye yeye anasema kwamba ACT Wazalendo tumeingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwa maslahi ya viongozi. Si kweli. Tumeingia nia na madhumuni hasa ni kwa sababu ya mustakabali wa Zanzibar. Zanzibar ya mwaka 2010 kwenda 2015 ilikuwa ni Zanzibar ya wananchi walikuwa wanaheshimiana, walikuwa wanapendana, walikuwa wanashirikiana, walikuwa wanajaliana na kuthaminiana sana. Lakini Zanzibar iliyoongozwa mwaka 2015 kwenda 2020 ilikuwa ni Zanzibar iliyokuwa imejaa chuki, ilikuwepo ni Zanzibar ya kudharauliana na ilikuwa ni Zanzibar yenye makundi. Ilifika kipindi mpaka kuna watu walikuwa wanajiona kwamba wao ndo wana hati miliki ya Zanzibar. Hakuna mtu ambaye anaweza akalizungumza Zanzibar, akaongea Zanzibar, akajidai Zanzibar isipokuwa ni aina fulani ya kundi. Kwa hiyo kwa nini sisi tumependa pia kuingia? Ni pamoja na hili kuliweka sawa kwamba ufike wakati Wazanzibari wote sasa tuongee lugha moja, tupendane, tuheshimiane, tushirikiane katika maendeleo ya kujenga nchi yetu. Kwa hiyo maridhiano peke yake ndio yatakayofanya Wazanzibari tukakaa kwa pamoja, tukaongea lugha moja, tukasaidiana na tukaondoa ile hali ya ubaguzi ya uzawa, ukanda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatukuingia kwa maslahi ya viongozi, tumeingia kwa maslahi makubwa ya kuiunganisha Zanzibar, tuweze kuongea lugha moja ya kupendana, ya kuijenga Zanzibar yetu, ya kushirikiana.
Mabadiliko ya katiba yanapozungumzia serikali ya muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa na hasa katika kugawanya madaraka kwa vyama vinavyoshiriki kwenye serikali hayakwenda chini. Lakini ibara ya 9 ya katiba inazungumzia malengo makuu ya serikali, moja ikiwa ni maridhiano ya jamii kwa ujumla wake. Lazima tuelewe kwamba maridhiano hayaji tu kwa sababu tunagawana vyeo. Yaani unaweza mkagawana vyeo lakini jamii kama ulivyosema yenyewe haijaridhiana. Kwa hivyo nafikiri jambo la swala la vyeo lije yani kwanza ni maridhiano ya watu wenyewe, bila yani jamii yenyewe ile core society hasa chini. Na pengine mimi nasema kwamba wakati ule 2010 mahitaji yalikuwa hayo, lakini katiba si msahafu.
Kama haibadiliki, na kila hatua inatupa funzo fulani. Mimi nasema hii changamoto iliyotokea mwaka 2020 naamini itafungua, ndio kama itafungua sasa mjadala wa kama huo unaosema wa kuyapeleka chini zaidi maridhiano. Na hayo hayaji kama you don't engage, yani hamshirikiani, na ndio msingi hasa wa sisi kuingia, kwa maana ya kushirikiana na serikali. Ndio kwanza hii imeanza, awamu ya 8 ndio kwanza imeanza. Tuipe muda, tuone tutafika wapi katika mchakato wa kutafuta maridhiano ya kweli zaidi.